Nyuma tunaomba utulivu. Hakuna jibu, hakuna swali ambalo tunatakiwa kulijibu.
Nadhani umeisoma hizo hoja mbili na umezielewa. Kwanza mwandishi, hizo hoja mbili umezielewa? Kabla sijakwenda kwenye ufafanuzi.
Tuendelee, fafanua tu basi.
Umesoma vizuri?
Fafanua. Fafanua.
Ni hivi, hakuna hakimu anaotafuta kesi barabarani. Ili hakimu afanye kazi, kuna mtu ataketa mashtaka pale. Na hakuna polisi anayomkamata mtu barabarani anapita njia. Lazima atatokea mtu aseme bwana, yule mimi mtumia wangu na labi yake. Ndio tunachokitaka. Hoja hii ina maana inatakiwa kwa ilivyotoka na ijibiwe kwa maandishi. Moja, ijibiwe kwa viongozi wa Yanga. Lakini viongozi wa Yanga pia wana hoja walizopeleka bodi ya ligi, mpaka leo hawajapata majibu. Sasa unapoona itapotokea saa 24, mpira una taratibu zake, sio saa 24. Mechi lazima ichukue masaa 72. Timu inahitaji maandalizi, sio kifo. Leo Msumi naongea hapa kile huyo Msumi marehemu, mpira huko hivyo. Na ndio maana tunaposema hili, na nyinyi inatakiwa upande wa pili mwe mnakwenda kudodosa na kuuliza. Tumetoka mahali fulani tumeambiwa 1 2 3. Hili likoje? Mshawahi kulifanya hilo? Isiwe na nyinyi ndio sehemu mnaungana kwamba Mguto kasema, nyinyi mnapokea tu. Ndio maana nilisema hivi, hatuyumbi, hatuogopi, tunaheshimu na tunatii taratibu zilizopangwa. Kwa maana zile kanuni zilizopangwa waliandaa wao na vilabu, wao ni wasimamizi. Na wanapofanya jambo lolote la mabadiliko ya kikanuni linalotokana na vilabu. Na ndio maana nikusaidie sasa. Kwa mjibu wa katiba ya TFF kuhusu vilabu, inasoma wanachama wanaocheza ligi hii Premier ndio wanachama wa TFF, na wao ndio wanaoshiriki kwenye uchaguzi mkuu kuchagua viongozi wa TFF. Lakini timu zingine zote wa daraja chini hawana haki ya kupiga kura, hawako Tanzania wale. Maana mnapotafuta doroso muwe mnatafuta kushoto na kulia, alafu unapata njia. Unajua hata siafu wanaelekeza jinsi ya kutembea. Na sisi tutakatutembee hivyo. Tunayafanya haya, tunawasaidia hata nyinyi. Mwisho wake mnaonekana nyinyi pia mnakuwa watu wa milipuko. Mnachukua habari kwenye vijiwe vya kahawa mnarusha, ina maana ile sifa ya uandishi inapotea. Chombo hiki chombo muhimu katika jamii. Kalamu zenu inafanya nchi itulie, kalamu zenu inaweza kufanya nchi ingie kwenye matatizo makubwa. Kwa sababu hichi tulichoongea hapa dakika 5 kitasambaa sehemu mbalimbali duniani. Kwa hiyo sisi bwana hatuogopi. Kwanza niliweke wazi, hakuna mwanachama yote wa Yanga, mpenzi wa Yanga anaiogopa klabu ya Simba. Kama mtu anaweza aweke bingo kesho, sio kesho kutwa, tunaenda kuwashona. Nyumba unajua kulala usumbuki, kitasa chako unafungua vipi hata kikiwa kibovu. Mimi nafikiri tena maswali ambayo yatakayotusaidia kuboresha mchezo katika nchi hii. Lakini tusije kwenye maswali tunakuwa watetezi wanaovunja taratibu za nchi. Hivi pale pakitokea vurugu, nyewe kamera zenu zitakuwa hai? Maana kuna machafuko achaguliwe mmoja bwana. Msumi atapigwa, hata leo atapigwa. Ahili dabi mwandishi wa habari wapi ushaumia. Yanga wale.
Nishukuru Carlos. Sawa.
Kwa majina naitwa Isike Fredi kutoka na Kibona Sports.